Another brand new episode bana ndani ya Gumzo Uarabuni. Jina kubwa, lebo kubwa. Swale Matopa.
Wagwan, wagwan, kings and queens, hapa hivi ni Kwach 001, first of his name. Kama kawaida asema kutoka wapi? Afrika Mashariki hadi Mashariki ya Kati bana. Na shukran sana kwa kukeep it locked na sisi. Hii ni episode nyingine bana, na kama kawaida mimi naambianga aje wasee, chukueni ma kings. Kwa hivyo mnachukua how many hours? 23 hours in a day to fear women. Matopa. Unajua kuna watu wanajifanyanga wanataka kuunderstand wanawake. Wewe sijui kama ni mmoja wao.
Ai, hapo kidogo hivi unajua siwezi jiweka kwanza sijui gori ni gani.
Sasa ati hujui goli ni gani? Acha nikuulize swali na ukijibu swali najua basi wewe unaweza understand mwanamke. Hebu niambie, what is the smell of color 8?
Kwani nikuuliza namba ziko na harufu wapi?
Bro, ndo sasa kuelewa mwanamke ni ngumu. Unajua mwanamke kwanza nikwambie chache.
Ni mbaya.
Mwanamke ni msee ngumu sana kuelewa. Mimi nashangaa wanaume wajaribu kuelewa. Juu dem yule msee mwenye atakata makucha ili aweke makucha, Atanyoa nywele ili aweke nywele ingine juu. Dem ni msee mwenye aweke mandizi hapo nywele za Brazil, mkia za farasi.
Aeke mandizi.
Dem yule msee mwenye atanyoa hizi akuje achore, unashangaa rada gani?
Ai. Yaani unasema mdemu na chameleon same same.
Na same same, mdemu yule msee mwenye kumuelewa bro, mbona msee anaelewa dem ni ngumu.
Si rahisi, si rahisi.
Dem ni msee mwenye kama ni mweusi unamcheka anang'ang'ana kuwa mweupe
Anang'ang'ana kwa mweupe mzee. Sasa ngori anakuwa mweupe nusu nusu.
nusu nusu.
Anakaa chui. Ai.
Dem yule msee mwenye ako na nywele ya black anataka ikuwe brown, ako na nywele ya blonde anataka ikuwe black.
Anasema anataka ni mzungu lakini anataka kuwa black.
So unashangaa ndio mimi nasemanga aje ni aje.
Ni Aha.
Hawa madem kuelewa ni ngumu sana.
Ni tricky, ni tricky. Mimi nakung'am vile unakaa.
Sijui kama saizi umecheki.
Juu ni tricky. Juu unapataga tuseme kama msee mwenye amemari ama msee mwenye ako na chimoms. Sawa. Kidogo kidogo hivi. Mnabonga viti, mnaelewana. Dakika nusu.
Ameshageuka.
Ai, ndugu yangu.
Hata kwa kitu umefanya.
Watu hujambondea, hata hujabonga yeye, hata hujafanya shageuziwa.
Labda hata umetashu tu yani, umetashu tu. Unajua ukipiga hesabu ya kuamka hapa kwenda kutashu huko.
Ai, uso. Itakuwa ishalipuka.
Itakuwa imetoka. Sasa wewe umetashu tu hapo unagundua hiyo ni kesi. Unacheki mabdenge kuelewa ni ngumu sana. Alafu unajua ni aje. Kwa kitu moja nimeona saizi kwa mtandao hapa saizi.
Bana.
Iko in both sides na iko na watu wengi sana na mimi sipendangi. Hii kitu ya ku body shame mtu, kuongelea luku ya mtu, kuongelea vile mtu anakaa anafanana nini. Kuna podcast wetu hapa hivi, podcaster fulani hapo wa Manosphere mkali hapa. Aliongelea chaji wetu ule jamaa ndio ule msanii ule mlisa ule ex wa Pretty Vishi. Unang'aa?
Ngam ngam de. Nimemngam, nimemrada.
Alisema ati yeye sijui
Na.
wakunga ikifika mahali penye umecheki mtu anatokea kifanana hivyo. Labda ufanye nini?
Akufanya ile kitu.
Labda ufanye ile kitu bana, unacheki. Alafu pia aidai, alafu pia unacheki maumbile ni ya monster.
Na idai maumbile ya maustai.
Alafu pia unacheki pia umde Aitan. Mimi namuitanga Aitan juu ni night nurse. Night nurse juzi ametokea hapa, sijui kama ni mafilter ama ni mapicha zake amejiweka hapo mtandaoni.
Bana.
Wasio wameanza kumbody shame, sijui ati yeye ni mzaa, nini nini.
Alicheki alisema mumelia sana ni kuja bila inaitwaje?
Hiyo makeup
Kuna hii jina ingine ya kifafufafu watu iisha.
filter.
Au itaga hii jina ya kifafufafu hii.
Sasa niambie mikorogo, akuje bila mikorogo, Akuje bila simiti.
Mikorogo. Kuja bila mikorogo saa.
Akuje bila simiti aone venye iko. Acheki.
Sasa kama mimi bado nimeona hata ameizagizagi tu.
Na unapata wenye wanamzagia hiyo story unapata ni mapikni. Huyu mdem alianza career yake kitambo bro. Huyu mdem ako na miaka 42 alianza career yake kitambo. Kitu kama huyu ni mdem mwenye ametoa ngoma na Isa. Sijui kama unajua hata hawakupata Isa.
Wengine hawezi ngam.
Hawakupata Isa. Ametoa ngoma na Prezo. Ametoa ngoma hadi na nani?
Ajua sasa ngori utapata wasonyana muingizia hizo ovyo. Ni generation idol.
Na generation yetu wenyewe ukiambiwa wakuje bila mkorogo, wanakaa wamezeeka, wameshapata kumliko.
Ai ndugu yangu amechapata kumliko.
Na ule ni fire momo, unacheki.
Ai kwani ni siri. Ai ule ni moms.
So mimi napenda za ku encourage wasee bana. Kama kuna kitu positive ya kuadd kwa life ya mtu.
Mimi nasema ni aje. Eh?
Ona, hata kama nilizaliwa nikiwa mslender hivi na niko. Nimekula nimekaa sijui aje. Sawa. Sijui kunipasha na mwili yangu.
Yama.
Kama unajua huwezi nitoboa, yani ile disi iko na adabu. Cheki, weka kando. Wewe tu medi na makangete wenzako huko hivyo.
Na mamwere wenzako
Medi tu na mamwere wenzako huko hivyo msikiza.
kusikizana.
Sawa. Alafu bado hizi madisi bado ni za kifafu fafu juu. No, bado Youthman hapa hivi maeria. Ameng'ang'ana kwenye industry ya entertainment, amekuja amejishikia Dex. Sawa. Sawa, ametajwa nini show hapa Saudi kwa October 29 bana, Daddy Mali, big up on yourself.
Wagwan big up on yourself.
Lakini sasa warazi mamblena kamati ya roho chafu watakagi kuona vijana wakienda mbele.
Wakiomoka.
Wamekuja meroroa roroa, sawa. Haijalishi hata kama kuna past yake sijui ya kusundwa, juu hivyo ndo wanasema, hiyo si maneno yetu.
Hata kama ulisundwa sio usundwa.
Hata wewe sundwa basi ushike desk yako basi.
Wewe pia sundwa. Wewe pia sundwa.
Upate masho.
Usiambie mtu atamisundwa.
Lakini fanya aje? Ona hii generation idol. Tafuteni kazi ya kufanya. Acheni kushinda hapo mkikazia baraka za watu na bidii za watu. Sawa?
Kuongelea tu unajua
Unajua mimi nasemaga aje ndugu yangu. Unaona kuomoka na kuwa maskini zote ziko kwa mkono wako.
wako.
Ni wewe uamue. Sawa? Ukiamua umaskini utaiwai. Hakuna venye utaniambia utakalisha matako hapo hivyo chini. Boys amejituma, hiyo design amejituma, ameshika dex yake, ameanza kuwai mashow. Wewe umeamsha aga na sauti yako mbaya ambayo umeanza kumuingizia za ovyo. Sawa? Hiyo ni ubombo.
Hata sauti yako mbaya. Alafu sasa kuna bongo wengine sasa mimi nawaitanga ma keyboard warrior. Msee ako tu kwa keja pale, ako na wifi ya mokoro wake, ako na wifi ya bwana yake. Ya maybe pia amewekwa kidesign amewekwa, lakini sasa yeye kieni hapa, yani ako na opinion kwa kila kitu.
Bana.
Na mimi naambianga wasee ni aje. Opinion ni kama kunya haga. Kila mtu ako na yake. So fanyia nini? Kalia hiyo opinion yako break. Kama sister, kalia opinion yako.
Sawa. Design. Boys wamecome through vizuri kwenye industry. Wamekuwa na Selector Deno pale, wamepiga piga. Ndio wanasema Deno amemshikilia. Sawa, lakini boys aliunda brand yake Daddy Mali. Sawa, na aliunda jina yake. Jua nini? Ako focused na goal yake and is consistent. Sawa. Cheki wivu yenu, chuki yenu, jiekeeni.
Mwenye alimbeba hata ongei.
Alafu hivyo venye nimekwambia aje, kuomoka na kuwa maskini, umaskini na utajiri zote ziko kwa mkono wako. Hakuna vile utaniambia je, ndugu, wewe unakaa pale unakula kamlela, sawa, unachoma mandom, unakata, hautaki kujituma utafute boka, lakini unasemaje, ipo siku itajipa. Itajipa aje na utuoneshe saa hata bidii.
Si labda unaamua ni sharp boy sasa, unakuwa sharp boy.
Design cheki, ndugu yangu, bonge vile watabonga, do what you do best.
Do what you do best for yourself bana, kama kawaida.
Big up on yourself bana. Na Saudi Arabia bana, chukueni matiko, onyesheni makangeta ni aje, tunasupportingi mwenye anajituma. Usipojituma utatumwa.
Utatumwa bana, utatumwa bana.
Yeah.
Alafu unasema
Lakini bado kuna mahali ndugu yangu umegusa kidogo hivi.
hapo kwa sharp boy hapo.
Nataka uniambiaje, what do you understand by the word sharp girls and sharp boys?
So nataka kuniambia mi uniambie unaniuliza.
Mimi nimeuliza swali, mimi sikuamini.
Hapa niko na watu wawili hapa nataka kuwa rank. Mtu anatafuta do. Sitaki kusema legal ama legal, lakini nasema mtu anatafuta do kwa ukikuwa na shop yako pale hivyo, ukikuwa na duka yako pale hivyo, ukiwa na investment yako pale hivyo, yeye anakuja
Isho tukiwa na investment yako pale. Anakurudisha nyuma, yani anakurudisha kwa stone.
kuna watu nataka kutumia, yeye anakuja na yeye tunamuita collector. Yeye ni antique collector.
Unasema yeye si KRA, lakini ana collect.
Yeye ana collect.
Halo.
Alafu sasa kuna mwingine mwenye anatumia technology kugather pia.
Bana.
So mi kwangu wote ni masharp boy.
Lakini mimi sasa nitasema aje? Tusirembeshe wizi in the name of sharp boys.
Hapana, mimi sijasema kitu kama uwizi.
Mimi sitasema wewe. Juu unachekigi duka imechapanishwa.
Mimi nasema
Unapata wale wase wenye pande ya online ama hiyo pande ya online, wachana hao kwanza.
ma forex manini hao.
Hao watu wenye kazi yao ni kupost. Yaani duka ilichapanishwa maeria fulani.
So anai praise ni kama anaisifia.
Gang. Lakini sasa design ameiweka. Hao ni mashop boys mahali wamefanya nini? Wamechapanisha kaile ka gas mahali.
Si ndio?
Bro yangu, tuacheni kurembesha jina, tuacheni kurembesha wizi, tuacheni kuipaka mkorogo, tuacheni kuipaka nini makeup.
Kama hujashikwa wewe ni sharp.
Sawa? Sharp boy ni ule mwenye anapiga shughuli yake bila kuumiza ule mwingine.
Hakuna venye unaweza kuwa sharp. Hiyo si definition ya sharp boy. Sharp boy lazima mtu aumie mahali.
Wajua ni aje? Akikuja apigwe upini, mmemwita sharp boy. Mnaembrace hadi mada.
Bwana nakwambia Reggie, sharp boy ziko aina mbili. Kuna huyu anatumia otada na kuna huyu anatumia akili.
Hakuna aina mbili, niekelee juu ya meza tujue hii ni nini.
Tuacha kwambie kwa mfano sasa hivi sharp girl pia ni acha kwambie kama sasa hivi usikie ati
Na sharp girl. Si hivyo hivyo sharp girl.
si ndio kwambia sharp girl pia ni same same pia wako.
Same same aje.
Hata Muane alikuwa na sharp girl wake, sharp girl anambembea burungu yake. Muane alikuwa na sharp girl wake ndo anapeleka kwa maburungu zao. Hata unajua. Na ndo alikuwa masharp girl.
Eh?
Nakwambia sharp girl ni sharp girl. So hakuna kitu utaniambia ndio wewe sharp.
So in short, sharpness ni wizi.
Sijasema hivyo.
Ah, let's clarify it basi.
Sharpness ni kuobtain in a easy way. Kwa Kikuyu wewe ni sharp boy ama sharp girl. Wewe ni obtainer, wewe ni collector in a easy way.
Sasa wewe
Collector. Una collect, wewe ni mimi.
ni collector. Wewe ni collector wewe.
Huyu jamaa anataka kunipigisha handball bana. Huyu jamaa anataka kunipigisha handball.
Eh?
Vipi?
Mimi nataka ni
Alafu sasa juzi nimecheki kuna hiyo set yetu fulani juzi tumeongea, tumepick up wale wasanii walikuwa wamesema wanaenda tarehe 25 kuadhimisha ile anniversary ya wale wasanii walinyuri ile time ya finance bill.
Bana juu. Aha. Bana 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 bana. It's so sad. 20 2024.
Hiyo finance bill tuliwa big up. Ukienda kwa YouTube utacheki set yetu hapo hivyo.
Na bado ofa yetu bado iko.
Ofa yetu bado ya kuwafaidia return iko. Mimi kitu moja naweza furahia nayo ni as much as vitu zilifanyika na vitu hazikufanyika, watu walienda na wengine hawakuenda. Wenye walienda walienda juu wanajua cha walienda kufanya, either walienda kupiga sharp boy ama walienda kupiga hiyo anniversary, au wenye walienda.
Bana juu.
Na wenye hawakuenda ni wale wenye hawakuenda juu ya uoga, waliuzua uoga ama walifuata juu. Pia kuna viongozi wengine waliambia waseni aje msitokee, juu kuna vitu kama hizi zitafanyika.
Yeah.
But all in that, kama kuna wenye walijanjarushwa, wenye hawakujanjarushwa, kuna wenye waliamua, mwenye aliamua. For once mimi naweza big up Majege. At least hii raundi hakuna mse alinyuria. For once.
Once mimi naweza diss na nitaishi kudiss. Na nitawa diss tena. Sawa.
Bwana
Majegee bana tu. Sawa. Hakuna venye utaniambia aje ndugu yangu. Mtu mwenye hawezi rusha dimanga, hawezi toka ruku. Sawa, unakuja tumemuokota umetupa hadi crutches zake na huko.
Kiwete. Kiwete anavaa ni kwa maandamano.
Hapo hapo maandamano. Nyinyi mmetoka na kera yenu kule huko hivyo, sawa.
Ai!
Mumekam. Si ndio?
Sheria msumeno.
Mumekuja mmesimamia hapa. Kuna boys alikuwa ajaribu kumuokorea lakini wakati aliona hii mbogi design imekaa. Hata kama ni mimi yeye asingesimamia. Kwa ile nitaambia Mungu aje nilikuwa najaribu lakini haiwezi. Aliinua inua.
Sawa, hapo hivyo sawa, hapo hivyo tunaweza kukosoa Majege hapo kufanya kitu bie.
Ndio mimi naulizagaje, what do you understand by the word kuwa inhuman?
Inhuman ni kufanya vitu against human rights. Hiyo si kama nimetumia the word to describe the word. Kwa inhuman ni kufanya actions zenye zina go against basic societal norms. Yani unajua msee ako in this situation, inafaa unamtreat kama mwenye una put yourself in his shoes. Lakini unasema Kiwete alikuwa na viatu kweli, na watu wengi kwa shoes zake.
Mzee alikuwa amepiga njumu, alikuwa na clutches zake mbili, aliona yenyewe hadi Arifu mwenye tulikuwa naye amejitoa, akajaribu kupiga mbili tatu.
Naona
Siwezi toka kaokoa.
umeshaona vita za viwete. Kiwete anaweza kukanyaganyisha wewe.
Ah, lakini usiiweke hivyo, huyu jamaa hajarusha dimanga, hajafanya nini?
Kiwete ni deadly.
Wewe unajuaje kama huyu mzee alikuwa tu shughuli zake basi za kawaida, imemkuta. Juzi area zote zilikuwa na vurugu. Imemkuta kwa streets. Sawa, kuna mzee ameona ni aje huyu jamaa ataumilia hapo, acha nimuokore. Kwenye ile harakati Mangwere Hata pale mnasemaga grade. Hata grade. Hakuna gari ya karao anachukulia bora grade fulani. Bado kuna watu wako hiyo njege na wamesoma vibaya sana kwa hizo grade kubwa kubwa. Lakini bado wanafanyaga that bullshit. Hiyo inakuwaga akili ya mtu mzee.
Ya kufanya.
Inakuwaga mental. Haya, kuna mokoro fulani bana hadi piga bana Mike Sonko. Leo hata wakafanya shughuli akatolewa kotini. Mokoro ananyonyesha. So ule sasa tena utasema alikuwa anarusha mtoto kama mawe.
Lakini pia Kotiko, okay sawa, hiyo ni mbaya.
Mtoto wa miezi 7.
Lakini pia okay, saa hizo vitu zilifanyika, hatuwezi dispute. Lakini pia tunaangalia the bright side. Unacheki kama Kotiko round hii. Kotiko round hii maboys wote ilikuwa inawachilia na tao tao, inawachilia na bond, wengine inaachilia free free. As in as much as ndio hawa sasa ni wabaya, walifanya mavitu mbaya mbaya, walikuwa na shtua watu na ma live bullet na manini, wali
Ile siku stua boda juu. Kuna mahali maboys wawili waliachiliwa juu ya nini? Furahia kuwekelea kamiti. Na kuna bado area fulani ilioneshana pale hivyo Citizen wakisema waachiwe msitu fulani leo wanataka kuitumia. So what do they, ni nini walikuwa wanataka kumaanisha?
Si unauziwa uoga, ukinunua ni shida yako.
Hakuna kuhusu uoga iko hapo, na mnakuja na magari hadi maprado, na hizi siku zingine mnatumiaga gari zingine hata
Unauziwa uoga. Kwanza round unajua walifanya, round walikuwa wanakuja na masenke. Yaani masenke zinakuja, si ndio?
Senke ilifanyika Gedho. Senke hiyo ilikuwa Gedho.
Hiyo ndio nasema tu. Juu wale
Sasa ya Rongai, Ngong na Kiserian ilikuwa tofauti. Mimi sijaiona Prado ikipiga pato.
ni mambo ni mingi bana. Ni aje, lazima udisguise, lazima ujifiche kwa hao watu. Lazima watu wamezoea masubaru. Watu unajua umezoea masubaru.
Subaru zilitumika area kama Ruiru, Juja, sawa. Lakini sasa area hata wameleta hizi Prado ni area watu wanapiga shughuli yao kama kawaida.
So unataka kuniambia wale wasee wanajiita DCI, si ndio?
DCI kumaanisha.
Sasa DCI wataka wakuja ati obvious na umeshajua mabako zao. Hiyo ndio intelligence.
Anakwambiaga aje, Zegeri mwere. Mwere hata adunge aje. Hata abadilishe sura yake ya kilami. Utamng'aa mtu. Ule na wale wasi wengine hawapatanagi juu na utu na madamu mbaya mbaya.
Discussion.
Ni suruali na mwili.
Nimesikia umesema hapo kuhusu masomo kidogo, masomo ya manjege. Kuna kitu fulani gava imepitisha saa hizi.
Hata ipitishe.
Unacheki? Imepitisha design fulani vako fulani ya T. Saa hizi kama ulifanya exam yako ya KCSE kutoka 1989 hadi 2025 na shule yako hiyo ni KCSE na shule imekataa na cert zako, eh? Kuna venye saa hizi unaweza enda online uregister, ukisha register unaweza print hiyo cert yako online, lakini ulipe pesa ngapi? 1200 exclusive of tax, hujalipa tax, lakini 1200. Wewe unacheki kama hiyo kitu ni poa ama hiyo kitu ni mbaya. Shule imekataa na certificate zako, haujalipa fee. Tuseme uko na fee balance ya kitu kama 30,000. Prince amekatalia certificate yako.
Ni poa, itasaidia this young generation yenye iko hapa mbele. Watatumia ile saa kutafuta maboka, kuendeleza career zao.
Hata si watu wa kitambo, kuna watu wengi hawajachukua macert zao. Kuna watu wengi hawajachukua macert.
Ni kweli kama hadi Jagola wa miaka 40 ameshine at 40. Ni kweli itasaidia wengi.
So
For me siwezi bishana na hiyo, lakini bado isurembeshe uso, tuchague wezi na wauaji.
tunacheki mtu anaweza mimi siongee kuhusu kuchagua, wacha na uchaguzi. Uchaguzi hatuongeleangi.
Lazima tuibonge.
Uchaguzi hatuongeleangi hapa juu. Sisi non political. Unacheki uchaguzi hatupendi, tunataka mtu achague tu uamuzi wake personal. Mimi nasema ile design ya uko na fee ya kitu kama 40,000. Haujalipa fee ya 40,000. Umeenda kutafuta kazi, kazi umeambiwa kuja na certificate ya KCSE.
Na utaki kuchukua ya River Road
Na unataka kuchukua River Road. Si afadhali uregister pale ulipe 1200 na niko sure ukiprint utaiprint itatoka kwa karatasi ya kawaida.
bana. Kweli
Na ule unaenda kazi huko, wanza kuambia maybe fanya nini? Enda attest hii cert yako tuone kama iko legit kwa Ministry of Education.
hii kitu kaiko legit.
Ministry of Education labda kukule kitu kama 5,000. So unacheki wewe ulikuwa na balance ya 40,000 lakini sasa umetumia 6,000 na imeingiana.
Umetumia dhao 6 na ikaingiana. Kweli? It's a win.
Unajijenga. It's a win, it's a win for some people, but ni advantage kidogo.
It's a win. It's a win.
Alafu pia hii finance bill yenye imepitishwa, umecheki pia gava imeweka ile design ya saizi. Kitambo ilikuwa ukitoka hapa hivi ukienda Kenya unaenda na mali ya kitu kama 36,000 unaanza kulipa tax. Sasa unaona wameipandisha hadi 260,000. Ukitoka na mama assets hapa hivi. Unaona kitambo ulikuwa unafika pale airport na ma iPhone ka tatu anakuambia hizi lazima ulipie. Ukienda pale na mama Rashi, labda unataka kuanza kwanza visa marashi kutoka hapa.
Unajua, unaweza kuwa umebeba marashi za kitu kama tao Qatar Real kama tao 2 ama tao 3 na marashi tu hata kwenda kuanza bizi. So sasa hizi ukibuy hizo marashi hata ukifikisha kitu 260,000 ukifika pale airport au lipi tax kama haijapita 260,000. Kitambo ilikuwa 36,000 na cheki. So kuna vitu zingine pia ni poa. Saa zingine si ati tunasema tuchague huyu msee ndio amefanya hivyo. Hata wale walikuwa mbele yake kuna vitu walifanya na wakatoka bado. So tunasema tu saa zingine unasema tu kitu mzuri na hiyo yenye itakusaidia.
Unajua inakuwa aje?
Mimi nakwambia yenye itakusaidia.
Tunachukuagaje? Let's take the advantage. Sawa. And fireball the disadvantage. Hivyo tu. Uchaguzi kenye utachagua, uamuzi ni yako.
Na usikuje kutulilia.
Si hatuwezi kuchagulia. Sawa.
So ndio maana mimi nasema mimi nakuambia zile vitu zenye zinaweza kusaidia. Mimi sikwambii ati amefanya hii ili umpende.
Unajua uzuri mimi nimefurahia juu ya nini? Kuna mtu wabonga hapa hadi mimi mwenyewe sikuwa wewe. Unaona? Mimi sikuwa wewe kukaa hivyo, unaona? Sasa pia unajua mimi ni mwanabiashara kivyangu. Mimi mtu wa shughuli shughuli mingi. Sasa kama vile nimesikia hivyo, akili ishafunguka mbele ya mbele, unaona?
Venye nafaa hivyo tuko light, tunachekiwa siku. Na ndio maana tunaambia kila siku hapa Gumzo Uarabuni inakuanga entertaining, educative na informative bana.
Educative. Siku zote lazima.
Siku zombo tote bana. Na tunasema aje?
Na bana kijana kijilea na kijana kijiinua bana.
Simbat mouth.
Sisi si bad mouth. Alafu hapa hivi unaona tumepiga logo ya nani?
Gumzo Uarabuni.
Gumzo Harambee. Pande the other tumepiga nini?
Wagwa.
MC Benny Boy bana. Aliwauliza swali rahisi. Ni lini utakuja Qatar?
Kuja Doha. Ni lini utakuja Doha?
Saudi Arabia utaenda lini?
Wagwa.
Sawa.
Ndio safari imefika.
Bana jo. Boys wetu bana pale mapromota wa Doha, Saudi Arabia na Dubai. Boys wetu passport ashawahi bana jo. Moki and Benny tunamdai kama Reggae Fraternity. Gulf countries.
Wagwa, wagwa.
Because MC Benny Boy is a man on a mission, a ninja on a mission. Wolan, na purchase merchandise zake, support wenye wanajilea na watu wenye wanajituma.
Molani. Wagwa, wagwa. Na kama kawaida tunasema podcast ni jana mo. Podcast ya kukula. Na tunasema gani aje? We don't chase numbers.
Numbers chasers.
This is Gumzo Uarabuni.
Warabe.